Naitwa Peter Niboye, mimi ni mwenyekiti wa TAHLISO. TAHLISO ni jumuiya ya wanafunzi wa taasisi za elimu ya juu nchini hapa Tanzania. Leo tumekuja kutembelea ziara maalum hapa NACTE tukiwa na dhumuni la kuja kupata uelewa pamoja ni jinsi gani NACTE wanatekeleza na kutimiza wajibu wao kama taasisi ya serikali iliyopo chini ya Wizara ya Elimu kuhakikisha maslahi ya wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu nchini yanatekelezwa kwa wakati. Kama unafahamu, NACTE wana vyuo karibia 393. Ni vyuo vingi kidogo ambavyo jukumu lake ni kuhakikisha wajibu na utekelezaji wa kila mmoja wapo akiwa mwanafunzi anatimiza wajibu wake. Kwa leo sisi kama TAHLISO tumekuja kuwasilisha changamoto zetu ambazo wanafunzi wanazipata kupitia NACTE, lakini pia tuweze kupata uelewa pamoja. Hawa ni viongozi wapya ambao tuliwateua ili kuhakikisha wanatetea maslahi ya wanafunzi katika vyuo vya kati pamoja na vyuo vya elimu ya juu. Jukumu letu ni nini sisi kama TAHLISO? Sisi jukumu letu ni moja tu, ndugu mwandishi, kutetea maslahi ya wanafunzi kwa nguvu zetu zote na kwa maslahi yetu yote, kwa mapana, kuhakikisha tunaweza kumsaidia Dr. John Pombe Joseph Magufuli kutekeleza majukumu yake. Hatupati raha na wala huwa hatupati usingizi pale tunavyosikia mwanafunzi anafukuzwa chuo kwa sababu tu hakupata mwongozo kwenye chuo husika. Ombi langu kwa vyuo vya elimu hapa Tanzania, mwanafunzi anapokuja kuapply chuoni kwenu ana zile pass marks zake, ni vizuri mkawa wazi kwake kama kutokana na hizi pass marks zako hii program unayoiomba haiwezekani, kuliko kumruhusu mwanafunzi anasoma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, baadaye mnakuja kumwambia atambuliki na NACTE. Ili jambo linasikitisha sana. Lakini pia niwatake wanafunzi wangu vyuo vya elimu ya juu nchini, kabla hujaenda kuapply kwenye chuo husika, ingia kwenye mfumo wa NACTE, angalia kile chuo kama kimesajiliwa, kama ile program imesajiliwa. Mtakuwa mmeisaidia sana serikali, lakini pia utakuwa umejisaidia wewe mwenyewe kuondoa hizi sintofahamu. Lakini pia ndugu mwandishi, unafahamu kuna baadhi ya vyuo huwa vizingatii hizi sheria na taratibu na kanuni ambazo zimewekwa katika taifa letu. Ndio maana inapelekea baadhi ya vyuo nakuta vyuo vimefungwa. Kuna baadhi ya vyuo sitaki kuvitaja vimefungwa juzi hapa kama vyuo viwili vitatu. Lakini ukiangalia kweli in real sense unakuta hawajakidhi vigezo vya NACTE. Ombi langu na waomba wakuu wa vyuo mtusaidie. Kama unafahamu chuo chako ina baadhi ya vitu ambavyo havijazingatiwa, baadhi ya sheria hamjazifuata, ni vizuri mkafuata maelekezo ambayo serikali imetengeneza. Njia bora sisi ni moja tu, kuhakikisha tuna kila mtu atimize wajibu wake, chuo kitimize wajibu wake,
Mimi naitwa Twaha Twaha, ni mkuu wa kitengo cha udahili hapa NACTE. Kuhusu siku ya leo ambako tunao wanafunzi wa TAHLISO, wanafunzi ambao ni jumuiya ya wanafunzi wanaosoma katika vyuo vya elimu ya juu. Hawa wanafunzi waliomba kwamba waje NACTE waweze kujua namna gani NACTE inaweza ikawasupport. Lakini niseme kabla ya yote kwamba sisi NACTE tumekuwa tukifanya kazi na TAHLISO kwa karibu sana. Tumekuwa tukishiriki kwenye activities, kwenye shughuli zao mbalimbali, na katika kufanya shughuli zao zile tumekuwa tukijaribu kuwapa elimu ya mambo yanavyoendelea kwenye vyuo. TAHLISO sisi tunakichukulia kwamba ni chombo ambacho kinasaidia Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi katika kufanikisha baadhi ya mambo mbalimbali na kufuatilia utendaji na uendeshaji wa vyuo na hasa katika masuala yanayohusiana na taaluma. Na niseme labda kwa urahisi kwamba TAHLISO imekuwa ikitusaidia katika kufuatilia kama wanafunzi ambao wako kwenye vyuo wamesajiliwa, kuhakikisha kwamba wanafunzi wa matokeo yao yanawasilishwa NACTE kwa wakati ili kuweza kurahisisha katika kazi nyingine. Lakini pili, leo tulikuwa tuna hao wanafunzi hawa viongozi wa TAHLISO katika kuhakikisha kwamba kuwapa elimu zaidi namna gani wanafunzi wanaweza kufanikisha kuomba na kupata tunasema award verification number ambayo tunaita AVN kwa ajili ya kuitumia katika kufanya maombi kwa ajili ya kujiunga na elimu za juu. Na sasa hivi kama tunavyofahamu, mwaka wa masomo wa 2020-21 ndio unakaribia kuanza, ambapo sasa wanafunzi wetu tunakusudia kwamba waweze, wale ambao wamehitimu katika ngazi ya diploma waweze kuomba na kujiunga na elimu ya juu. Sasa.
Sasa ili mwanafunzi aweze kuomba elimu ya juu anahitaji kupata award verification number. Award verification number hii wanafunzi wanaitumia katika kufanya maombi yao, ambako wanapokuwa wanafanya maombi chuoni anawakilisha hiyo award verification number. Anafunzi anapokuwa anafanya anapoomba mikopo bodi ya mikopo anawasilisha award verification number. Pia award verification number ile inaenda kutumika na TCU katika mchakato mzima wa kudahili wanafunzi ambao wanataka kujiunga na masomo kwa mwaka wa masomo mwaka 2020 na 21. Kwa hiyo tumewaeleza viongozi wa TAHLISO kwamba mfumo wa kutoa award verification number uko wazi masaa 24 na muda wote, na kimsingi kwa wanafunzi taarifa zake zitakuwa zimewasilishwa na vyuo, kama mfano matokeo ya mitihani yameshawasilishwa na taarifa zao na wanafunzi wako wamesajiliwa katika mfumo wetu. Award verification number haichukui muda, inaweza ikapatikana kutegemea na kundi ambalo muombaji alipo. Lakini kwa wale ambao wako vyuoni, ina maana kwamba kadri anapofanya ile kazi anaweza ndani ya muda wa nusu saa, ndani ya dakika 15, kutegemea na spidi yake, kutokana na internet na nini, anaweza akawa amepata hiyo award verification number. Kuhusiana na wanafunzi wanao ambao wamemaliza kidato cha sita na wale ambao wamemaliza diploma, tumezungumza kwamba sasa udahili, dirisha la udahili kwa mfano wale ambao wanakusudia kuomba katika ngazi ya stashahada na astashahada kwa maana ya certificate na diploma, dirisha la udahili liko wazi. Kwa hiyo ninapenda ni washauri na kuwaelekeza kwamba wafanye maombi yao kwenda moja kwa moja kwenye vyuo ambavyo wanataka kwenda kujiunga navyo ili waweze kuchaguliwa kujiunga na hizo kozi. Lakini kwa wale ambao kozi za afya wanaweza kuingia kwenye tovuti ya NACTE, pale kuna sehemu imeandikwa apply online, ambako akibonyeza pale atafuata maelekezo ili aweze kukamilisha maombi yao. Lakini pia kuna wanafunzi wale wa kidato cha sita watakapo matokeo yatakapokuwa yametoka, dirisha litakuwa bado liko wazi la udahili, kwa sababu dirisha la udahili liko wazi mpaka tarehe 15 mwezi wa 9, ili waweze kunao watakao ambao wanakusudia kwamba kujiunga na masomo katika ngazi ya diploma waweze kuomba na kuhakikisha kwamba wanapata huo udahili. Sasa ili uweze kuomba katika udahili ule, ni vyema wanafunzi wahakikishe kwamba wanaomba katika programu zinazotambuliwa na baraza, zilizosajiliwa na baraza na katika vyuo vinavyotambuliwa na baraza. Na hili uweze kujua kwamba hiki chuo kinatambuliwa na baraza, ukiingia kwenye tovuti ya NACTE ambayo ni www.nacte.go.tz utaweza kuona mahali ambapo pameandikwa recognized institutions, uweze kuviangalia vyuo gani ambavyo vimesajiliwa.